Hawezi kaa na meza moja juu walisha disagree kwa MOU.
Watu wanakuwa na confusion sana. Certificate iko na Mama Ida, certificate iko na Winnie, certificate iko na Oburu. Who is owning the ODM certificate?
ODM certificate mtu ako naye ni Mama Ida. That you can take it to the bank. Oburu ako na logo. Certificate iko na Mama Ida.
Oburu ako na logo.
Oburu ako na logo ya ODM. Lakini certificate iko na Mama Ida. You can confirm this. Hiyo ni kweli, bro. That's why Mama Ida analetwa close na rais. A release certificate. Hamuja notice?
Nimeona hiyo. Watu walikuwa wasema Mudavadi anaweza kuwa kingpin since Sifuna alikuwa from Luo Nation.
Unaongelea nani? Tunaongelea Mudavadi ama?
Yeah.
Bro, unajua mnaleta jokes mali mtu hajaipata hata MCA. Mudavadi hata akienda kusimama MCA huko kwao, huko Sabati, ni Sabatia. Haizi pata, bro. Kitu yenye inafanya Musalia Mudavadi ako mahali alipo sahi, eh? Ni ile kakierere kidogo alikuwa nayo upon rais.
Okay.
Juu aliona amepigwa yenye sana. Mudavadi amekaa kwa serikali from when?
Ai, long time.
Na sahi kama Mudavadi ni prime minister, enda kwa ofisi ya Mudavadi hapa Nairobi, uulize Waluhya wangapi Mudavadi ameandika kazi. If Mudavadi in real sense anataka kuwa kingpin, being a kingpin, usiende ulipe wazee huko, wazee 20 walipe 10,000 10,000 ama 5,000 5,000, wakuvalishe ngozi, wakufanyishe ujinga, wakukalishe hapo, wakuchinjie mbuzi on your own budget. Haikuangi hivyo. Uliona crown yenye Matiang'i alifanyiwa?
Yeah.
Zero budget, bro, haku contribute kitu. Like they walikaa tu chini, walikaa tu chini wakasema wacha sisi tu sikize Matiang'i na tuseme Gusiiland tuna sikiza Fred Okengo Matiang'i.
Genuine love. Yeah.
But hizi ati kingship za ati sijui unaenda unalipa lipa tu pesa. Hakuna kitu, ndugu yangu. Kingship haikujuangi hivyo. Na haikuangi tu gained na ati unaamka asubuhi, bro. It doesn't happen that way. Kitu gani Musalia Mudavadi amefanya ni akuwe kingpin wale? Hebu niambie.
Wanasema
You have to do something, bro. You have to do something. You have to have a good record for you to be a kingpin.
Yes.
Niambie kitu ambayo Musalia Mudavadi amefanya.
Ni ngumu sana kuonekana.
Na Raila ndiye akuwe kingpin. Unajua vitu ngapi amefanya? Alistand na watu.
Yes.
Na si Wajaluo peke yake. Sasa Raila alikuwa anasikizwa sana Kenya mzima.
Yeah.
But Mudavadi, bro, Mudavadi hapo mnajiingiza. Mudavadi kama anataka kukuwa na successful retirement atulie. Aende tu atulie. Juu yeye chama yake ANC, bwana bro, kuna kitu. Kama mtoto wake mwenyewe anasimama na UDA, mtoto wake. Aniambia sasa tutampea kingpin aje?
Nimeona watu wamekuwa na discussion kubwa sana na nadhani Natembeya na deserve more because amekuwa akifanya kazi. Yani tukitoa siasa na pia chuki, watu wanasema Natembeya anatakiwa kuwa rais in coming 2027. How to result?
Natembeya kwa story ya tunatembea kuwa rais.
Yeah.
Natembeya bado kidogo. Atulie kwanza. Unajua ukitaka kusimama kiti, ukitaka kushift uongozi, tuseme kama for example wewe ni governor, unataka kuwa rais, wewe ni senator, unataka kuwa governor, inafaa unaangalia juu kabisa huyu mtu. Unaona sasa Natembeya can be a good president but in 2032. But sahii wache tu Ruto amalize term yake. Then wa restructurize, watengeneze a good coalition that in case Ruto akuwe na candidate wake mwenye anataka kumuendorse, wamfuni.
Wafunike.
But sasa ya 2027, ndugu yangu, kidogo itakuwa ngumu.
Sifuna wanaenda Mombasa, watapata kura ngapi?
Mombasa kupata kura azin, sikuelewi.
Najua sasa pale kuna Joho na Joho alikuwa anampinga sana rais. Sasa hii Sifuna nataka ODM nataka kuenda huko zile lale zao. Unadhani wana nafasi hapo ODM?
Wangoje kwanza Idi ishe. Wanangoja Idi ishe ama wanaenda Mombasa kama bado watu wao wanafunga, wamefunga?
Wanagojea ishe.
So ikiisha, what I can say, Mombasa, I was there in Tononoka. Na sisi ndo Sifuna, hiyo ni wave, bro, ya Kenya mzima.
Turn up watavuta turn up. Nimeona hata juzi ameweka meeting hapa ati ataita watu Uhuru Park from date 4, which ni kesho, to date 7. Asikia wanasema aje. Turn up itakuwa sawa. But hata baba alikuwa na turn up. Namuona hajawahi kuwa rais.
Yeah. So hakuna any chance ya ODM?
Sifuna ata, bro, Sifuna ako na wave but asi eye for the presidential seat sahi.
Atulie.
Anadanganywa hii kiti Jalango aende nayo. Ati hao Waluhya kidogo wanashikana ati wanamwambia ende upresident. Hiyo ni kadi ndugu yangu. Anadanganywa hii, wanataka atoke, wanataka kumuua politically. Na kijana unajua ana budget sahi. Na kijana ni mdogo sahi kutoka in politics.
Watu wanampenda bro, watamsupport.
Wacha supportiwe akiwa na kitu yake kidogo at least.
Alikuwa right man wa baba, sasa unasema nini?
Right man wa baba walikuwa wengi bro, sisi Sifuna peke yake, hata Orengo alikuwa right man. Hiyo ndio kitu ambayo hujui.
Haya, your final words tukimalizia to Kenyans.
To Kenyans.
Yeah.
Wakenya, kitu ambayo nataka kuambia ni 2027, let's vote wisely. Tupige kura, tusipige kura na feelings. Tupige kura according na venye wewe mwenyewe unajua unapigia kura nani. Usipige kura juu Kaka J amekuja amesema mambo ya two term. Sikuja upige kura juu mimi nimekwambia mambo ya one term. Hapana. Piga kura according na wewe mwenyewe. Usikuwe na pressure ya mambo mengi 1 2 3. Hiyo tu man.
Asante sana.
Kabisa.